Kila mtu hapa ni mkulima, ama nasema uongo? Lakini kile tunakosa ni zile mbinu kidogo kidogo. So KALRO, mimi nawaomba watu wa agriculture, and I've been saying this to the department. Nilimwambia waziri na chief officers kwingine, I don't want you to come to my office kama umevaa kama mimi. You are a practical officer. Kuja umevaa ile jacket ndio nijue wewe ni mkulima. Kuja umevaa ile jacket tu uniambie umeandika KALRO, kama ni umelipata kwa KALRO, then you will be convincing me kwamba wewe you are a serious farmer instructor. So mimi nawaomba watu wa KALRO, na najiuliza maswali, why should we kill animals? Kwa sababu ya kiangazi, na maofisa mko hapo mwaweza kutusaidia. Sijui kama nazungumza ama sijui kama naeleweka. Najiuliza maswali, what happened in between 1980s and now? Because 1980s tulikuwa tukiona field officers wakizunguka kwa vijiji. Ama nasema uongo? 19 hizo hata sector education, si tulikuwa tu saa ingine unakaa darasani unaona kumeingia mtu na the education officers ndio walikuwa wanapeleka pikipiki ya mama, unasikia pikipiki inakuja, walimu naona wanagongana, mara hata wanataka amezaoa amemaliza period anataka kuingia hiyo darasa. Alafu jamaa anakuja anakaa hapo, anakuomba kitabu, anaangalia vile. Unajua zamani notes zilikuwa zinamakiwa. Si ni kweli? Now that was seriousness of purpose. Na mimi nawaomba ndugu zangu, hata mimi ni naibu wa gavana, but it is irrelevant to be a governor for within a failing society. Ndio naona mimi kwanza na governor pia, we are very simple, down to earth. Kwa nini? We don't want to lose touch. Tunaelewana hapo? We don't want to lose touch. The moment I become big boss, deputy governor, hautazungumza na mimi. Lakini the moment I remain Chirema, tutatangamana, tutazungumza, utanialika tukule kuku, utanialika nichukue ndizi kwa Dr. Mlinge. That's the style of leadership we are doing. Na ndio maana as a deputy governor, this for someone who is really a deputy governor, hawezi kuja mkutano hii kidogo. Hawezi kuja. Ati uone deputy governor amekuja hapa. Hawezi. Lakini hii mshaona governor ameenda tu kwa kikundi ya kina mama ya watu 20. The real governors of this country, hawa wasomi wanajua, they can't waste that time. Kwani sisi si maduka yetu makubwa ni Mombasa? Ushaiona mkutano tu governor anazungumza na watu tu pale na nino barazani pale Moi Avenue? Ushai kuona? Have you ever seen a meeting ya governor? Public meeting. It's not easy. Tunaifanya hivi kwa sababu we know our history.